Kwenye DADAZ, tuko sehemu ya pili ya DADAZ Merry Christmas. Hope ulisherekea jana vizuri na unaendelea leo bado kusherekea, si ndio Boxing Day leo? Basi na sisi tumefungua hapa
Mazawadi.
Mazawadi kama yote.
mazawadi. Tara, mazawadi kama yote.
Yeah! Tada!
Tuna zawadi kutoka Rome. Sabuni hizi zote kama unaziona hapa, hizi zimetoka Rome. Rome ni moja ya wadau wetu wa kipindi, wamekuwa wadhamini wetu kwa muda mrefu, lakini pia tuna zawadi kutoka Matata Soap.
Yep.
Hawa Matata Soap hawa ni pia ni wadhamini wetu wa muda mrefu, pia wamekuwa wadau wetu, wamekuwa wakifanya kazi na sisi. Matata Soap na Matata Cream.
Na kuna cream hapa.
Tuna Soft Plus. Da, bila Soft Plus sijui sisi tungekuwa watu gani aisee.
Ah, we.
Soft Plus tunazo hapa kama zote. Tulitoa task kwa watu watazamaji wetu, tuseme, tuambie kwamba wewe unadhani kwa nini upate zawadi kutoka DADAZ. Kama unaangalia tangazo letu, tulikuwa tunasema kwamba tuna zawadi mbalimbali za kutoa kipindi hiki msimu huu wa sikukuu. Na leo si ndio Boxing Day, ndio watu wanafungua zawadi. Basi na sisi tumeshapata washindi wetu ambao wametuambia wao ni fans wakubwa sana wa DADAZ. Kwa hiyo tutawataja na tutawapa zawadi. Kumbuka hizi zawadi ni ambazo zinaonekana. Kuna Nacharo Ladies nani where wametoa pia zawadi.
Okay.
Wamesema kwamba tukipata mshindi aende pale atachagua nini anataka. Mimi nimetoa ofa pia kwa mtu ambaye anataka kushona.
Kushona.
Kwa hiyo sasa yani zawadi zipo nyingi.
Nyingi. Yeah. Kwa hiyo wasipate hofu sababu leo tunaanza tukaanza na phase 1 ya wa.
Umeona? Ila Najma, twende phase 1 tutoe. Labda mwisho wa kipindi cha mwisho pia tutakuja pia kutoa zawadi zingine.
Yes. Mshindi wa kwanza, mimi ndo chief judge jamani. Hebu kamera inisogelee.
Kabla hujataja mshindi Najma, kabla hujataja mshindi, nimepata malalamiko mengi sana. Mengi sana kutoka, ndio nawaambia, nimepata malalamiko mengi sana kutoka kwa watazamaji wa kiume ambao wanasema tumewatenga kabisa kwa zawadi, kwamba zawadi zinaonekana za wanawake.
Yapi tena?
Jamani, hatujawatenga watazamaji wetu wa kiume.
Jamani.
Tuna Rome. Rome hapa, mwanaume mwanamke anaogea. Tuna Matata Soap. Matata Soap, mwanamme mwanamke anaogea, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo na tulisema kwa mfano hizi pedi, kama wewe mwanaume unaweza ukashinda ukampelekea bebi, kwani tatizo liko wapi?
Ndio.
Si unampelekea bebi hizi pedi?
Yeah.
Kwa sababu tunatoa supply hapa Najma ya tuna watu wawili, supply ya mwaka mzima.
Yeah.
Kwa hiyo pedi 12 atashinda mshindi mmoja, pedi 12 nyingine mshindi mwingine.
Imagine. P12 mshindi mwingine.
Kwa hiyo tunatoa supply ya mwaka mzima, tunakupa wewe mtazamaji wetu supply ya pedi ya mwaka mzima. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kwa wanaume jamani, tuna hizi hapa Rome zipo nyingi tu.
Zinatumika kwa wanaume. Tulikuwa tunasema hapa.
Zipo nyingi tu. Zipo nyingi tu. Na hapa Najma tu leo, na hapo Najma una washindi wangapi?
Hapa leo nina washindi wanne.
Wanne. Wanne yani bado wengine watanani, kwa
Hiyo ni phase 1.
Bado.
sababu tuna hizi boxes zote hizi za Rome hizi, unafikiri
Wanakuja.
Washindi jamani, jitahidini.
zinaenda wapi?
Zinaenda wapi kama sio kwenu?
Mazawadi mengi mengi, hatuna hata pa kuziweka hizi zawadi.
Hizi zinaenda wapi? Twende Najma.
Na nitaka nishushie na Coca-Cola. Ngoja tu niwasamee. Okay, mshindi wetu wa kwanza anaitwa Tonito Kesi.
Ehe.
Wow.
Huyu bwana hakusema anatokea wapi kwenye maelezo yake, lakini ameeleza vizuri sana ni jinsi gani yeye ni mshabiki ndaki ndaki wa DADAZ.
Tonito Kesi anatokea wapi huyo?
Ameelezea segment zote na ametisha zaidi kwa sababu ametaja presenters wale waliopita mpaka sisi kataja, yani jinsi gani amesema segment vizuri sana. Na yeye amesema segment anayoipenda yeye sana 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 ni Family Wednesday na Relationship Thursday. Yeye anazipenda sana, anazifuatilia yeye kila siku, hata kama akikosa atakuja ataangalia marudio.
Aha. Family Wednesday na Relationship Thursday.
Yes, Tonito Kesi.
Okay. Tonito Kesi, hongera sana. Wewe ni mshindi wetu wa kwanza. Zawadi zako zipo, uje tu uchukue zawadi zako hapa ofisi zetu za EastAfricaTV. Kama unatuangalia sasa hivi, tuambie, tupe namba yako ya simu. Kule kule ulikotuma, kwa nini wewe unadhani ni mshindi? Kule kule tuma namba yako ya simu tuweze kukupigia tukwambie ni jinsi gani utapata zawadi zako.
Tuma sasa namba kule. Huyu wa pili sasa nimwelezee.
Hapa nimemwandika anaitwa Monica Nada, lakini yeye sio mshindi, bali huyu Monica Nada ni dada yake na mshindi wetu wa leo, ambaye tu baada kwenye maelezo hakumtaja jina, lakini anasema alimjibia swali mdogo wake.
Ehe. Okay.
Huyu mdogo wake anaifuatilia sana sana DADAZ na anaipenda mno, lakini hana smartphone. Kwa hiyo akamwambia dada, nimesikia kwenye TV kwamba wanasema kuna zawadi na mimi nawapenda, naomba uandike haya maelezo.
Oh, pole kwake. Du.
Dadake akasema mimi binafsi, kwenye maelezo alisema huwa siangalii mara nyingi sababu ya kazi, lakini kila nikirudi nikimuuliza atanihadisia kila kitu. So ameomba apewe zawadi hii, na mimi binafsi kwanza na timu nzima tumeona huyu mdogo wake na Monica Nada anastahili.
Jamani.
Kwa hiyo Monica Nada mwambie ni mwanaume, alafu ni
Kabisa.
Ni mwanaume.
mwanaume. Ni mwanaume.
Basi kule kule Monica ulipotutumia, kwa nini unadhani mdogo wako ashinde? Kule kule kwenye DM ya akaunti yetu ya Instagram DADAZ TV Show, tuambie jina la mdogo wako na pia tupe namba yako ya simu ili tuweze kukupigia tukwambie ni wapi mdogo wako anaweza akaja akapata zawadi yake.
Naendelee kutufuatilia maana siku nyingine anaweza akashinda smartphone.
Oh yes.
Umeona eh? Kweli kabisa, kweli kabisa,
Chief Mai kasema.
Kweli anaweza akashinda smartphone.
kweli kabisa.
Oh yes. Watatu huyu anaitwa Halfan Rita. Huyu ni mdada.
Halfani mdada?
Ameanza Halfan Rita. Jina lake kabisa pale kwa Instagram anaitwa Rita.
Ni Rita.
Rita Alfan.
Ah, okay. Kwa hiyo Rita Alfani.
Yes, huyu ni mshindi wetu mwingine na yeye alielezea vizuri sana segments zote za DADAZ. Na pia sasa huyu katisha kwa sababu ametaja hadi sponsors.
Hadi sponsors.
Ameanza kwamba maelezo yake, yani ni jinsi gani kwamba my paper is right here na sijaandika ila nimeshika maelezo yao. Huyu alisema kwamba kwanza huwa mnafungua, mkifungua pale Daboke huwa anasemaga imedhaminiwa na Soft Plus na Coca. Yani amenikosha, kataja wote sponsors.
Wow.
Yani jinsi gani nilimpenda sana na ni mdada. So Alfani Rita, this is yours.
Inamuhusu hiyo.
Rita zinamuhusu eh.
Huyo ni mshindi wetu wa tatu, Rita Alfani.
Anaitwa Rita Alfani. Hongera sana Rita Alfani.
Yeye alisema anatokea Da.
Kama
Anatokea Da.
tutumie kwenye DM yetu ya DADAZ TV Show, tutumie namba yako na tutakuelekeza ni jinsi gani utakuja kupata zawadi zako.
Yes, wa nne ambaye ni wa mwisho kwa leo anaitwa Sarafina kutoka Kijichi. Yeye anatumia Instagram call me underscore, call underscore me underscore anti underscore k.
Ehe.
Bwana, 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 huyu mimi huyu ndo alinikosha kwa sababu alielezea vizuri, alielezea vizuri, alafu akasema mimi kwa kweli nikipata zawadi nitafurahi nije nichukue mwenyewe hapo ndani. Kwa sababu mimi nawafuatilia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, sijawahi kukosa. Akasema segment akazielezea vizuri, akasema kwamba kuna segment tatu, kuna soga ya kwanza, ya pili na kuna mtukati. Ameelezea vizuri, binafsi nimependa. Yaani kitu kimeshiba. Watu wameandika essay.
Yaani Najma, huyo anaitwa nani umesema?
Jamani, hiyo yote zawadi zisiwakose, se?
Anaitwa Sarafina kutoka Kijichi.
Ehe, wote ambao mmeshinda zawadi zenu, by the way, mtakuja kuzichukua hapa pana, tutawapa sisi zawadi. Kwa hiyo mtapata chance ya kuonana na sisi, tuongee vizuri face to face.
Yes.
Kama kila siku mnatuangalia kwenye TV, siku hiyo tutaongea, tutawapatia zawadi zenu. Lakini Najma, hao wanne wa leo, kuna mshindi mmoja, sio mshindi, kuna mtu mmoja nilikuwa naomba umfikirie kwenye kushinda.
Okay.
Huyu alikuwa wa kwanza kwanza kabisa kutuma kwa nini yeye anastahili kushinda. Ila sasa nimemsahau jina, naomba urudi ukamwangalie. Lakini maelezo yake yalikuwa anasema hivi, anasema kwamba yeye ni mwanaume. Akasema kwamba mwanzoni kipindi hiki kilivyoanza, kwa sababu ya jina la DADAZ alikuwa hajakielewa vizuri. Akaona kwamba hiki kipindi ni cha wanawake tu.
Inahusu wa dada.
Lakini siku moja anasema siku ya Jumatatu Professional Monday, na kaiandika hivyo Professional Monday, siku ya Professional Monday, akaangalia akaona kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunaviongelea ni kwa kila mtu, awe mwanamke au awe mwanaume. Na anasema siku hiyo alijifunza vitu vingi sana.
Huyu nahisi nimemkumbuka huyu.
Aliandika nani, alijifunza vitu vingi sana huyo kaka.
Yes, yes, nimemkumbuka.
Akasema kwamba baada ya hapo nikaona kwamba kumbe hiki kipindi sio tu cha wanawake, ni kwa watu wote.
Cha wanawake.
Na akasema baada ya hapo nikaona Lifestyle Tuesday. Na anasema kabisa, anataja na theme zetu zote.
Anazisema zile theme zetu.
Lifestyle Tuesday mnaongelea mambo ya afya, mnaongelea mambo mbalimbali yanayotokea kwenye maisha. Family Wednesday mnaongelea mambo ya familia. Anasema napenda sana pia Entertainment Friday.
Unaona, yani kazi, yes, ka
Wow.
Ah, hatari sana, ametisha.
Katisha.
break down kila kitu, na akasema kwamba kusema kweli hiki kipindi kinafurahisha, lakini kinaelimisha sana. Napenda mnavyoleta wanasaikolojia, yani ameongea vitu vingi sana.
Na yes, nahisi nimemkumbuka hiyo message nilisoma, alisema kwamba mwanzoni mimi nilikuwa sikifuatilii.
Ilikuwa ndefu.
Kwanza nilijua ni cha wadada.
Alikuwa nadhani kwamba ni ya wanawake, yes.
Yes.
Kwa hiyo huyo Najma naomba nenda kamtafute naye huyo awe mmoja, kwa kweli ana deserve kabisa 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 kuwa mmoja wa washindi wetu.
Noted, huyo naenda kumtafuta.
Jina lake tutakuja kulimention labda kesho katika wale ambao walioshinda, kwa sababu ameelezea vizuri vizuri sana.
Yes.
Lakini pia leo tulikuwa tunatakiwa tuwe na mmoja wa fans wetu ambaye nilisema kwamba kama wewe unadhani ni fan wa DADAZ, tuambie kwa nini unastahili kuja studio hapa ukae uongee soga na sisi.
Okay.
Kuna mmoja ambaye tulikuwa tunatakiwa tuje ambaye na yeye pia ni mention tu, ni mmoja ambaye anatusupport sana tukiwa kwenye page yetu ya Instagram, anaposti, yani ana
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 comment na nini.
comment, yeah.
comment, anatoa maoni.
Jina lake ni Miss Everything 94 94 something, eh?
Miss Everything 90 something. I knew it.
Miss Everything 90. Kwa hiyo yeye ni mmoja wa ambao tumenotice na wote unaona tunajua kwa sababu ni ana comment ana nini na nini.
Ana comment, yuko vizuri, anakujaga kwenye page ya kila mmoja.
Yes. Kwa hiyo alikuwa aje studio leo ili tuweze kuongea naye, lakini amepatwa dharura akasema kwamba
Oh.
Oh.
hataweza kufika leo, ila labda siku nyingine ataweza kuja. Moja, lakini kama wewe uko Dar es Salaam, najua mko wengi, nitaenda na mimi leo Najma, tuangalie wengine ambao wanaweza wakaja studio pia tukaweza kuongea nao.
Yeah. Muhimu, muhimu.
Yeah? Hongereni wote ambao mmeshinda zawadi zetu, lakini bado tunaendelea kutoa zawadi ni nyingi. Unajua zawadi ni nyingi.
Yaani zawadi ni nyingi.
Zawadi ni nyingi, tunaendelea bado kutoa zawadi, zawadi ni nyingi.
Bado kuna Zanacharo kule. Zawadi ni nyingi sana, zawadi ni nyingi.
Kuna yani zawadi ni nyingi tunaendelea kutoa. Kwa hiyo endelea kuangalia DADAZ, tuambie kwa nini wewe unadhani unastahili kushinda zawadi zetu. Wewe ni fan wa DADAZ kiasi gani?
Yeah.
Tutakupa zawadi zetu. Yes, Coca-Cola pamoja na Soft Plus. Soft Plus wanapatikana hapa Dar es Salaam, makao makuu ni hapa Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja ghorofa ya 8. Unaweza ukaenda pale ukapata maelezo yote, lakini pia unaweza ukapiga simu kama wewe ni mfanyabiashara unataka kuwa wakala wa Soft Plus, piga simu 0625500700 au 0743200500. Tuko na Coca-Cola, tunaonja msisimko. Tunarudi na mtukati.